Hii site ipo Goba Kunguru, jirani na sehemu moja inaitwa Kiarano, pabu maarufu sana maeneo haya. Kama unatokea Mbezi Beach huku unapandisha kama unaenda Goba Center au Goba njia nne, utakutana na hii sehemu inaitwa Goba Kunguru. Hapa tumefanya hii kazi ya kuestablish jengo hilo unaloliona hapo. Ilianza mwaka 2022, katikati ya mwaka 2022, na tulianza kujenga hiyo kazi hapo kama unavyoiona. Tunakupa clips fupi, lakini kuonesha tu kwamba tulianzia chini kabisa pakiwa hakuna kitu chochote hapo, tukaweka hilo jengo kama unavyoliona hapo. Jengo hili ni kwa ajili ya biashara, lakini ni project endelevu, kwa hiyo ina section mbili. Hapa nita concentrate zaidi na section ya kwanza ambayo ni sehemu ya biashara, biashara ya frame za kukodisha na kupangisha, lakini pia hata maofisi. Kwa design yetu tulivyoifanya mule ndani hatukutengeneza partition. Kwa hiyo tulikuwa tuna target maofisi, lakini pia na watu wanaoweza kukodisha frame za maduka na matumizi mengine ambayo yanaweza kufanyika ndani ya frame kwa njia ya kukodisha. Kwa hiyo mteja wangu nilitaka kuhakikisha kwamba anaweza kupata ili soko la wateja wa aina hii kwa haraka na kwa urahisi. Kazi hii kama unavyoiona tulijaribu kuitengeneza iwe ya kipekee, iwe ya kuvutia, alafu iwe ya utofauti, iwe kama landmark fulani hivi ambayo mtu akiwa anatembea anasema kuna jengo fulani pale lina nguzo kama zinataka kudondoka. Nguzo zetu ndo hizo hapo, zina umaarufu sana mitaa hii kwa sababu walikuwa wanasema zile nguzo engineer amezikosea na zitadondoka chini na zitaua watu. Zile pale nguzo watu waliziongelea sana kwa sababu ya mtindo ambao tulitumia wa kuzilaza zile nguzo. Kwa hiyo tukapata ka umaarufu kidogo hapo Goba kwamba tutadondosha hizo nguzo, lakini mwisho wa siku wameshangaa kwamba hivi vitu kumbe vinafanyikaga. Walizani wataviona tu kule kwa wazungu na nini. Ni vitu ambavyo ukivisoma ukatumia taaluma yako unavifanya. Nguzo zetu hizi hapo zimesimama shwari kabisa, hazina shida yoyote, na jengo letu kama unavyoliona tushafikia hatua ya kuliskim. Hata ukilipiga na ile drone ukiliangalia unasema kweli pale kuna kitu kinafanyika. Kwa tutarajie kuona ni kitu gani kile kinafanyika. Hiyo ni phase 1 ndugu, ambayo tutaendelea na phase 2, naamini nitaendelea kuonesha phase 2 itakavyokwenda, na phase 2 itakuwa ni hoteli. So far tumeanza kufanya hiyo skimming na tumeweza kumalizia skimming. Pia tumefanya plaster ya hizo nguzo, kuzinyoosha vizuri kwa kutumia plaster, na baada ya hapa tukafanya decoration ya kutumia tofali za kuchoma cladding, tukafanya cladding ya red bricks, na kama unavyoona zinapendeza, zinasababisha hili jengo sasa lizidi kuwa na ule upekee au utofauti. Kwa hiyo tumefanya hizi cladding ya red brick cladding, baadaye tukafanya na cladding kwenye zile nguzo zetu za kulala. Tumetumia aina fulani ya plastic boards ambazo wengine wanazitumia kwenye decoration za ndani, sisi tumezitumia kwenye hizo nguzo. Yote haya ni kuonesha utofauti wa kazi yetu. Kama unavyoona nyumba yetu ina vinakshi fulani hivi ambavyo vimezidi kulifanya hili jengo liwe maarufu. Wewe pandisha na njia ya Masana kama unatokea Mbezi, alafu utakutana na hii sehemu inaitwa Goba, utaliona hili jengo linaonekana ukitokea kushoto kulia, ukiliangalia unaliona. Kweli ni jengo ambalo sasa watu wameanza kuona kwamba Swahili Units ni watu wa aina gani, wanafanya kazi za viwango vya aina gani. Kama unavyoona cladding ile ya zile plastic boards imeendelea vizuri na jengo sasa linaonekana kweli bwana, hapa kuna jambo linataka kufanyika. Hapo tumeweka na milango, tumetumia vioo vya kuchoma vile vinaitwa vioo vyenye kuchomwa ambavyo ni ujazo wake tumetumia milimita 16. Kwa hiyo ni kioo fulani kigumu, wazungu wanaita tempered, lakini kwa Kiswahili tu ni kwamba ni kioo kilichounguzwa, kilichochomwa. Kwa hiyo ni kioo kigumu ambacho kuvunjika kwake sio rahisi. Kama unavyoona hili jengo limedecoratiwa kwa taa, kwa cladding za tofali, lakini hata pia kwa design ya hivi vioo tulivyoviweka ni vioo ambavyo vinaonesha ndani. Jengo hilo unaliona hapo. Hapo sasa tumetoa ile uzio ule ili tuweze kufanya landscape ya nje, tuweke pavings na watu waweze kuingia. Kama unavyoona hapa tunaanza kufanya landscaping kwa nje, tunatoa kifusi kilichozidi, tunasawazisha, tunatengeneza floor. Kwenye landscape kitu cha kuzingatia hapo ni kwamba tunatengeneza floor, maji yatoke kwenye jengo yaende barabarani, na ndo jambo la msingi. Usije ukataka ukifanya jengo lolote, jitahidi usilete maji kwenye jengo, especially ya majengo ya biashara. Toa maji kwenye jengo, peleka kwenye barabara. Kwa hiyo siku zote hata unavyojenga, unavyofanya setting out, hakikisha jengo lako linakuwa juu. Kama unavyoona jengo letu limekuwa juu kuliko ile level ya barabara, na ndio maana tumeweza kupata slope kupeleka maji barabarani. Wapangaji wameshakuja, na mpangaji ambaye ameweza kutupa unadi hapa Goba ni huyu TRA. Amependa jengo letu, amechukua floor ya chini yote. Kusema kweli tumejisikia vizuri kwamba kweli kazi yetu Imeweza kuwavutia wapangaji kama hawa. Kweli tukajiona na si katika watu tumo. Hii ni kazi yetu 100% imefanyika kwa mikono yetu, kuanzia michoro, ujenzi, kila kitu. Wewe ukiona tusikia Swahili Units, unadhani kitu gani hatuwezi kufanya? Tumesha kuonesha kazi zetu nyingi ambazo zipo katika viwango na zimekamilika na watu wanazitumia, mpaka watu kama TRA ni mashahidi wa maneno yetu. Unasubiri nini kututafuta? Hakikisha unatutafuta.